Tanzania Safari Channel, mtazamaji wetu karibu sana. Tumekuwa na utaratibu wa kurusha makala zikionyesha maeneo mbalimbali ya nchi, lakini pia kuna wakati mwingine tunakukutanisha na wale ambao wanashiriki katika uandaaji wa makala hayo, lakini pia katika suala zima la uhifadhi. Mimi naitwa Anuari Mkama na hii leo niseme tuna bahati kubwa sana ya kuwepo naye Erica Rugabandana ambaye yeye ni mtayarishaji filamu za wanyamapori pamoja na masuala ya uhifadhi, na si tu Tanzania, naweza nikasema kote, kwa sababu Erica amefika mbali, naona tuzo zinamiminika sana Na wengi walikuwa wanajiuliza hizi kazi, yani wanaona kama ni kazi fulani sasa wanaume kuishi porini, kukaa na makamera yale makubwa, sio kama hizi ambazo tunarekodiwa hapa.
Kabisa.
Mtu anaweza akajiuliza kwa nini Erica uliamua kwanza kupata hili mwamko, wazungu wanasema passion ya kujishughulisha na masuala haya ya filamu za wanyamapori na uhifadhi.
Sawa sawa, asante sana ndugu Anuari. Nimefurahi sana kupata hii fursa kuongea na nyie na kupitia Safari Channel. Kwa kweli nilisomea wildlife management. Halafu tukiwa chuo niliona mawazo ya wenzangu wengi ni kwamba tukimaliza tunaenda wapi? Labda uajiliwe TANAPA au uajiliwe tulikuwa tunaita Wildlife Division by then WD. Sasa na mimi nikasema sijui kama nitapata fursa huko. Nikasema labda nijikite kwenye mambo ya kamera. Nianze kupiga picha. Lakini ukiangalia picha imekuwa kama ni wazungu sana, wao ndio wanahusika na masuala hayo. Lakini nikaanza kupiga picha kwa kamera ndogo ndogo na nikawa natengeneza story mbalimbali nchini Tanzania kuhusu masuala ya misitu, kuhusu mahusiano baina ya jamii na namna wanavyoishi na mazingira haya, hasa wale wanaoishi kando kando ya hifadhi. Na baadaye nilikuja kupata hiyo fursa ya kujifunza sasa kamera, yani kirahisi tu.
Kirahisi, haikuwa tabu.
Nilipata hiyo future, walikuwa wanataka Watanzania watatu kwenda Kenya kujifunza, na mimi nika apply, nikaenda nikachaguliwa na nikaenda nikafanya hiyo training. Niliporudi nikasema sasa niweke jitihada zaidi. Kwa hiyo nikaweka jitihada, ikatokea fursa ya kulikuwa kuna festival kubwa inatokea inaitwa Nature Through Her Eyes ambayo ilikuwa inafanyika katika mji wa Marseille, Ufaransa.
Sawa sawa.
Na nikachaguliwa na nikaenda kule na nilikutana na wanawake ambao wanafanya documentary.
Wana uwezo.
Yaani nilivyoangalia
Na wengi walikuwa kutoka Ulaya wanawake.
Mimi nilikuwa peke yangu.
Kulikuwa kuna hamna kutoka Afrika?
Hakukuwepo, nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo kidogo nilikuwa katika mazingira ya kushangaa watu, kwani mimi ninawezaje kufika huko? Kwa hiyo tulivyomaliza festival waliniambia unataka kufanya nini? Nikamwambia na mimi nataka nitengeneze filamu kama hivyo. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani, kwa kuwa baada ya chuo tu nilivyotoka Mweka, nilikuwa nafanya research moja na TAWIRI, Tanzania Wildlife Research Institute. Kwa hiyo ni kuhusu masuala ya simba. Nikasema sasa research nyingi zinafanyika kwenye vitabu zinaandikwa.
Lakini hazionekani.
Ehe, sasa mimi nataka kuweka video. Na nilichowaambia kimoja, nikitengeneza filamu ninahitaji na mimi kutumia kamera kubwa.
Zile zile ambazo unazotumia.
Zile ambazo wanatumia kule. Na kwa kweli nilianza kuandika. Niliandika na nikapata support na mama mmoja anaitwa Jacqueline Farmer ambaye ndo alikuwa anaongoza ile Nature Through Her Eyes. Kwa sababu mimi kwa jinsi ambavyo niandika ni jinsi nilivyozoea kutengeneza hizi filamu ambazo nilikuwa nazitengeneza nyumbani. Kwa hiyo niliweka idea yangu pale na akaniambia, Erica, hichi kitu kinawezekanaje unachoandika? Nikamwambia inawezekana na hii ndio story na hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo nilisimamia mistari na kwa kweli baada ya hapo ilikuja tena changamoto kupata funding kwa sababu kwenda kupiga picha wapi, nataka kufanya Serengeti. Sasa kwenda kupiga picha kule unapata wapi hizo pesa za usafiri na we mwenyewe kujikimu, utalala wapi?
Sawa sawa.
Sasa ni kama walitaka kuona mtu ataweza Unaona tayari notion ambayo iko kwamba Watanzania Waafrika bado, wakasema aende akajaribu.
Wenyewe sasa. Hawawezi, si kazi zao hizi.
Kwa hiyo nilijitahidi nikaenda kwanza porini. Kwa hiyo nikaanza kupiga picha na nilipata kamera walinitumia.
Walikodisha ama ilikuwaje sasa? Au waliamua kukupa?
Yani nilipewa ili niweze kutumia.
Ah, sawa.
Ehe. Kwa hiyo nikaanza.
Na wapiga picha wao ama wewe ndio mpiga picha sasa? Walivyokupa hizo kamera?
Mimi ndo mpiga picha.
Ndio mpiga picha. Ah, sawa.
Kwa sababu sasa kumbuka niliporudi sasa Tanzania, National Geographic walikuwa na mradi Project ambayo ilikuwa inafanyika hapa Tanzania, Kenya na huku, ilikuwa inaitwa Queens. Wametoa series saba. Kwa series moja ndio nilishiriki katika kushoot. Kwa hiyo nika participate kwenye hiyo shooting ya Queens ya National Geographic. Na nashukuru kwa sababu walikuwa wanawake waliniamini. Kwa sababu Queens ilikuwa ni wanawake.
Kwa mafunzo mojawapo katika hiyo project ilikuwa ni kamera sasa.
Ehe. Kwa hiyo sasa ndio mara ya kwanza nikaletewa makamera, mimi nilikuwa naona kama mabox, cable nyingi nini, nikasema oh, hivi vitu nitaweza, lakini namshukuru Mungu nilifundishwa kimoja baada ya kingine, lakini tukawa tunakwenda huko. Kwa hiyo yule main camera, huyo dada alikuwa anaitwa Justin Evans. Kwa hiyo akifilm, baada ya muda sasa nimekuwa nimeona namna anavyochukua zile picha na mimi sasa nachukua scene mbalimbali.
Rekodi vile,
Kwa nahakikisha nimemaliza, tukirudi camp anaangalia kama kuna mahali kuna shida, na picha zao haitaki kutingishika hata kidogo. Kwa hiyo ikiwa imetingishika kidogo unaambiwa hii Ehe.
Haifai tena. Wako serious.
Kwa hiyo basi, kwa hiyo nashukuru Mungu, baada ya hiyo nilifanya kadhaa walipokuwa wakija. Sasa ndipo nikasema na mimi nina uwezo. Kwa hiyo Red ambao wanatengeneza hizi kamera za Red Wakaniofa hiyo kamera na mimi sasa nikaanza kutengeneza hiyo filamu ambapo sikuwa nimepata funding.
Kubwa.
Wakasema wanataka kwanza kuona zile picha ambazo ninapiga. Kwa hiyo nikawa mimi na mume wangu ndio dereva wa picha na uzuri yuko guide.
Familia sasa Hiyo. Lakini naye ipo kwenye hii industry.
Yeye ndio alikuwa dereva mkuu.
Yupo naye. Ah, sawa sawa. Nikajua labda wewe ndio kwa hiyo ndio ulimshawishi.
Hayupo kwenye industry ya lakini ni guide.
Ah, ni guide.
Eh, lakini yuko na interest ya picha.
Ah, okay, sawa, sawa.
Kwa hiyo alikuwa ananisaidia sana kwenye kuchagua position, kuweka vile gari, alafu mimi nakaa pembeni pale na kamera. Kamera ni kubwa. Kwa hiyo nikapiga picha kadhaa, nilivyorudi nyumbani nikazituma. Ah, wakaona shikane, ya.
Ni kazi inawezekana.
Kwa hiyo wakaanza kutuma hela kidogo kidogo na project ikaanza hivyo, na nilikuwa na film kwa blocks kwamba kuna kipindi cha ukame na kipindi cha Masika.
Masika.
Kwa hiyo nilipiga hivyo picha na baada ya hapo sasa ikaja session ya kwenda kupiga kwenye jamii. Ninashukuru sana nilipoingia kwenye jamii ya Waikoma nilipokelewa vizuri kwa kweli, na yani waliweza kunielezea vile wanaishi, changamoto wanazozipata, na hii yote ilikuwa kutokana na halmashauri ya wilaya ya Serengeti.
Serengeti, ilikuwa iko ndani ya Serengeti.
Kwa hiyo walitoa vile vibali.
Yeah. Na hapo Erica, kwa sababu changamoto nyingine ambayo nikiongea na wale watayarisha filamu au maudhui ya wanyamapori na uhifadhi, wanasema sana changamoto ipo kwenye vibali na hasa mtu ukiwa binafsi, tofauti na sisi kama serikali, lakini mtu ukiwa binafsi, hiyo wewe ukumbana nayo?
Nilikumbana na hiyo changamoto. Changamoto nilikumbana nayo kwa sababu kumbuka kwamba hao wenzetu wanapokuja vibali nafikiri wanalipa karibia milioni kadhaa.
Yeah, ni fedha nyingi, ni fedha nyingi.
Ni fedha nyingi sana. Sasa mimi nililipa tu ile kupata kibali pale, chukua muda kukipata, lakini baada ya hapo, kwa sababu nilisema ni filmu ya nyumbani na sihitaji mimi kwenda kuuza, nataka kutumia uzoefu wangu kushiriki katika swala hili la uhifadhi. Lakini wilaya ya Serengeti wao, nilipopata kibali huku nikaenda pale, walinipokea kuwa Mtanzania na wakanipa sapoti zote kwa kweli, na nikaweza kuingia kwa jamii, tukaongea na jamii na wakaona kweli hili ni shida na wanataka kuitoa, na nafikiri njia rahisi ya kuitoa ni kupitia filamu. Kwa hiyo tukatengeneza hiyo filamu na hiyo jamii. Sasa katika wakati wa film, kwa kweli sio mwanzo mwisho nilipiga picha peke yangu. Hiyo kazi sio rahisi, ni ngumu sana. Kuna wakati ilibidi wenzangu huko kutoka Marseille, France, Walikuja na vifaa zaidi ili kunipush, Kutoa support zaidi kwa sababu ilikuwa ni kazi nzito.
Ufaransa, hiyo. Kutoa support zaidi. Kuna baadhi ya shots nilivyoangalia ile filamu, sehemu ya ile filamu unamwona kabisa simba karibu, yani mimi mwenyewe kidogo na idea ya kamera low angle, naona kabisa pale ilikaa na nilikuwa najiuliza Erica amelala pale make majani na wale swala, nadhani unaikumbuka hiyo picha simba anatembea. Nilikuwa najiuliza sasa alikuwa karibu kiasi gani na ulikuwa hauna hofu?
Kwa kweli sikuwa na hofu na jinsi ambavyo gari sisi tulivyolitengeneza.
Au ulikuwa ndani ya gari pale?
Ehe, nilikuwa ndani ya gari na mahali ambapo tuliposition kamera ilikuwa katika low ambapo inaweza low angle.
Sawa, sawa,
Na kamera yenyewe ni kwamba ina uwezo mkubwa, ile lensi ya kuvuta mbali, kumvuta mnyama unamuona karibu. Hiyo kwa kweli ilikuwa ni moja ya Kitu ambacho
Ulitumia siku ngapi kupata hizo shots?
Nafikiri tangu 2021 mwishoni na 22 yote.
Ah, kwa hiyo karibu mwaka mzima.
Nilikuwa napiga. Kuna wakati nilikuwa sipati kitu kabisa, naenda pale for 2 weeks.
Haikukatisha tamaa kwamba sasa kwa nini nisiachane nayo?
Kwa sababu ilikuwa ni lazima, tayari lazima filamu hiyo itengenezwe, tayari unapokea pesa. Kwa hiyo ilikuwa lazima nitengeneze na nilitaka kweli kuhakikisha kwamba hicho kitu kinawezekana.
Nimependa katika filamu kwamba ni mapambano kati ya kifo na maisha. Kwa hivyo imewekwa kwenye lugha ya Kiingereza kidogo mwishoni nimeona yule anayesimulia. Tupe picha halisi ya ile filamu kwa mtu ambaye hajaona. Kwa nini uliamua kusema Kuishi na Simba? Sababu hasa hilo wazo ilikuwa ni nini?
Nilisema Kuishi na Simba kwa sababu wakati nakuja kuanza kutengeneza hii filamu, mimi mwenyewe nilikwenda nikakaa na Waikoma kwa siku kadhaa. Na usiku unasikia kabisa simba ile wananguruma. Kwa hiyo nikasema hii nitaipa jina Kuishi na Simba. Pamoja kwamba na wanyama wengine, si kijiji kipo karibu kilomita 15 kutoka getini, na unajua hifadhi zetu sisi hazijafungwa. Kwa hiyo unasikia. Kwa hiyo nikasema hii ni Kuishi na Simba, watu wanaishi nao. Na ukisikiliza pia taarifa na story wanazokuambia wenyewe, na ukitembea kuna mito iko mle, utawaona simba. Ukibahatika unakutana na simba. Mimi nilimuona simba kwenye mto na ni maeneo ambao jamii wanaishi.
Mimi kulala pale aliunguruma simba nitamani nijifiche chini ya kitanda hapa hapa ambapo mara nyingi wanafanyaga shughuli za jeshi pale na inakuwa ni kempu yao. Nadhani utafahamu pale kwenye kona kabisa kwenda nani geti la nani kuingia Serengeti. Kwa hiyo pale nafahamu ule unavyosema nao simba wanakaa kwenye mlima kwa nyakati za usiku.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, nashukuru kwamba tuliweza kukamilisha na moja ya kitu ambacho nilisema nitakifanya baada ya kuikamilisha hiyo filamu, ninatakiwa niirudishe kwa jamii. Kwa sababu filamu wanakuwa wazungu hasa wakichukua picha wanaondoka. Sasa inabidi urudishe, uwaonyeshe wao kazi yako.
Kabla hujaenda kurudisha kwenye jamii, kuwahoji pia watu. Unajua sio watu wengi wako tayari kuzungumza na kuelezea kile ambacho wanaishi, wana jinsi wanavyoishi. Watu kwa kiasi gani walikuwa huru kuzungumza tamaduni zao, hasa Waikoma hawa?
Ninaweza kusema walikuwa huru kwa sababu nilitoa muda wangu kukaa na wao na walinikaribisha na walikubali baada ya kuelewa lengo hasa la hiyo filamu. Kwa hiyo walikuwa huru kwa kweli, na unaweza ukaona kuna wale watoto niliongea na walimu, nikaongea na wazazi wao, kwa hiyo wakawa open, na wote ambao unaona wameshiriki katika ile filamu kwa namna moja au nyingine wamepata wamedhurika na simba. Either baba au ni baba mdogo hivyo.
Kwa sababu unajua mimi miaka 60 hata napa nililala pale. Na swali ambalo umelijibu swali la watu wengi sana, kwa sababu wakati tulienda kutafuta, nakumbuka mashuka kwa wenyeji, kwa sababu ilikuwa yani ilitulazimu tulale siku ili tukoke, ili kesho tufanye production, maisha yaendelee. Kwa hiyo kuna mtoto mmoja akawa ametoka na uniform, tukamuuliza yule mama ambaye alikuwa anatupa ile mashuka, hivi mwanao anatembeaje kwenda shuleni na kurudi na kuna simba tunawasikia hapa? Kwa hiyo umejibu maswali mengi sana. Ulivyoirudisha kwa jamii, jamii iliipokeaje hiyo filamu?
Kwa kweli niliona wamefurahi sana. Inaongeza uaminifu kwao kwamba huyu mtu ametengeneza kitu na tumekiona hichi kitu ni cha kwetu, na wakatoa baraka kwamba inaweza kuonyeshwa sehemu nyingine, kwa sababu ninaamini ile filamu inaongea sauti zao, vile wanachokumbana nacho, na ni kitu ambacho kinatokea sehemu nyingine pia. Lakini pia unaweza ukaona kuna sauti pia za serikali na jamii pia ambao wameshiriki katika ile filamu.
Tuzungumze sasa wale ambao walikusaidia na wakakupa fund, nao walipokeaje? Kwa sababu nadhani ndio filamu ya kwanza tunasubiri, Erica Rugabandana ataweza kweli Erica, tuone.
Walifurahi kwa kweli kuona kwamba pesa yao haijapotea bure, na hasa pale ambapo filamu ilikuja ikashinda, kwa sababu kwa mara ya kwanza ilishiriki kwenye, kulikuwa na festival, unasema matamasha ya filamu.
Tamasha,
Kuna tamasha moja la filamu za Afrika ambayo linafanyika Kenya, inaitwa Pride Land Wildlife Film Festival.
Sawa sawa.
Kwa mara ya kwanza hii filamu ilitoka imeshinda kama filamu ya kwanza Kiafrika, filamu ya kwanza yani kwa festival nzuri, kwa festival nzima.
Hongera sana.
Lakini vile vile wakaishindanisha mwaka jana.
Ambapo kuna tamasha lingine inaitwa Jackson Wild Festival. Tuliiweka katika category inaitwa Global Voice na pia ilitoka Ilishinda.
Ilishinda. Aha, safi sana.
Na nashukuru Mungu mwaka huo huo, mwaka jana pia World Screen ambayo iko UK, niliapply katika Panda Award ambapo pia nilitoka mshindi na nikapewa hiyo tuzo na mkuu wa Natural History Unit ya BBC. Kwa hiyo ni kuona kwamba wanaanza ku recognize Wanaanza kutambua kwamba Waafrika wanaweza wenyewe kutengeneza filamu zao.
Kutambua. Kuna hili pia ambalo naloliona, hii ni kwa namna gani imeleta ujasiri kwa Waafrika na hasa hususan wa Tanzania, kwa sababu filamu ya kwanza nakumbuka, kama utakumbuka, mimi nilisoma kwamba iliigizwa hapa Hifadhi ya Taifa ya Arusha na walikuja kutoka nje. Sasa hii kwa namna gani imeweza kuleta ujasiri kwamba tunaweza kutengeneza vya kwetu na tusijidharau?
Ni kweli tunaweza. Mi naweza kusema wako Watanzania wanafanya hizi kazi na ni kwamba hawajapata fursa ya kutoka au kama hivyo ambavyo tunahojiana mimi na wewe, lakini siku nyingine naamini utapata fursa ya kusikia kazi nzuri ambazo wanazifanya. Wanaendeleza hizi jitihada. Tayari huko kwenye matamasha mbalimbali wameanza kuwachukua na kuwapachika huko, na wao pia wanashiriki. Ndio, kwa hiyo naweza nikasema ni hivyo, sema bado tunahitaji kuhamasisha wanawake kwa sababu inaonekana kama
Mko wachache au uko peke yako?
Hapana, tupo wachache.
Mpo wachache.
Wapo wanawake wengine, lakini tupo wachache.
wengine,
Na pia inawezekana ni tunavyoona vile vifaa ambavyo vinatumika ni vifaa ambavyo ni vizito, kwa hiyo tunahitaji bado support, ila wanaweza kushika kamera na kufanya. Mbona wenzetu kule nje wanafanya?
Hofu kwamba huyu ni simba, hapa kuna nyati, tunawasikia ni wanyama.
Usalama upo, usalama upo kabisa, kwa sababu unapokuwa una rekodi upo kwenye gari, sio kwamba uko chini, na sheria za hifadhi lazima uzifuatilie. Kwa hiyo upo kwenye gari na imewekwa katika namna ambavyo ni salama kabisa.
Sasa Erica, tunawaonyesha watu, tunawaonyesha sehemu ya filamu yako hapa, bila shaka wanaiona, lakini watu wanataka kufahamu hizi filamu ambazo unaziona wapi? Usije mtu akaiona filamu akaambiwa kumbe hii filamu mbona imechukuliwa na nchi nyingine. Unajua kuna watu wana uwezo sana wa kuchukua kitu cha nchi fulani wakakifanya cha kwao, nadhani unafahamu. Hizo unaziona wapi kusema hii ni Erica?
Sasa kwa mara ya kwanza hii filamu itarushwa TBC Safari Channel kwa vipengele vyote, yani ukaiona vizuri, lakini pia ipo kwenye, itawekwa pia kwenye YouTube.
Naam. Kwa kila mtu anaweza kaipata,
ambapo watu wanaweza wakaiona. Yes.
Sawa sawa. Tunamaliza sasa mahojiano yetu haya, nataka tufahamu sasa hii filamu ya Kuishi na Simba, mimi kusema kweli imenivutia, nimeangalia tu vipande, imenivutia sana. Wewe imekuacha na nini? Yaani ukiacha sasa Erica mtayarishaji, Erica ni nani, lakini kuna kitu gani ambacho unasema nimejifunza wakati nafanya hii filamu, kuna kitu nimejifunza?
Naweza nikasema kwamba nimepata courage zaidi baada ya hii filamu, lakini namba moja ni kwamba unajua, mwanzo nikiwa natengeneza filamu naweza nikasema wiki ijayo natengeneza filamu fulani na ninaimaliza ndani ya wiki lakini ukiangalia filamu imenichukua karibu miaka 3.
moja,
Kwa hiyo nahitaji muda kufanya research, kufanya utafiti, alafu niweze kuandika vizuri, nitafute watu wa kunisaidia, alafu nitengeneze filamu. Lakini vile vile kushirikiana na watu wengine ni muhimu sana kwa sababu huwezi kufanya hii filamu ukiwa peke yako kama hizi. Lazima tushirikiane, wadau mbalimbali na hasa serikali. Ni muhimu sana kwa sisi hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunatengeneza filamu za kiwango hiki. Serikali inatakiwa
zinachochea utalii pia hizi, kuvutia watu
kabisa. Kabisa.
Sawa sawa. Mwenzangu wa kipindi cha Safari Tanzania na Kaya Sumari huwa anamwambia mimi wanyama wangu nawapenda ni wawili. Nampenda Dik Dik, lakini pia nampenda Thomson Gazelle. Sasa sijui filamu inayokuja itawahusu hawa Dik Dik na Thomson Gazelle ama umewakimbia hawa vipenzi vyangu mie?
Kwa kweli naweza nikasema mimi napenda wanyamapori. Yaani napenda wanyamapori sana. Na inategemea ile story ninayoitengeneza ina relate vipi na mnyama ambaye ninataka. Na nipo tayari, ninaandaa, nimeshaanza kuandika.
Na Dik Dik?
Hapana.
Ya wanyama wengine famous sana.
Ah, okay.
Kwa hiyo nimeshaanza, nategemea Mungu akisaidia mwakani nitaanza pia kushoot.
Tunamaliza sasa. Kuna watayarishaji filamu chipukizi na kutazama hivi sasa, hususa pia ni wasichana, wanataka waingie katika hii industry, wanataka kushoot na kurekodi hizo filamu na pengine wapate fedha na itakuwa ni sehemu ya ajira yao. Unawaambia nini?
Kwa kweli mimi nataka kuwaambia kwamba ni sehemu sahihi. Kwa sababu unajua tutoe ule utofauti kwamba hii kazi inatakiwa kufanyika tu na wanaume. Pia na sisi tunaweza, kwa sababu tunaona mifano ya wenzetu kule nje, hakuna utofauti wowote, na sisi pia tunaweza kushika. Kwa hivyo ukipata fursa, anza kujifunza. Na mi huwa nawaambia kwamba anza na ile kamera ndogo ambayo uko nayo. Chukua picha, chukua video, hata kama ni kwa simu, tengeneza, tuma. Tengeneza, tuma, kwa sababu kadri unavyofanya hivi watakuona na wataona huyu mtu kwamba ana uhitaji. Lakini pia shiriki kwenye makongamano mbalimbali ambayo unakuta kuna mafunzo mbalimbali. Kwa mfano mimi ni mmoja kati ya washiriki wa, kuna shirika moja liko South Africa wanaitwa NEWF, ambayo mara nyingi wanakuwa na mafunzo ya masuala ya kamera. Na hii inahusisha Tanzania lakini na nchi nyingi za Afrika. Kwa hiyo wanachukua vijana wengi mbalimbali ambao wanapenda kujifunza kufilm, wanapenda kujifunza kuwa maproducer, wanapenda kujifunza kuwa writers. Inategemea ni eneo gani, hadi hata music ambazo zinatumika kwenye filamu. Lakini vile vile na saizi kuna wale watu ambao unakuta ni narrators.
Narrator, wasimuliaji.
Bado hao watu wanahitajika sana. Kwa hiyo tuangalie ni sehemu gani tunaweza kufit na tufanye tu, tusikate tamaa na tusione kwamba inatisha, wala hakuna mnyama atakudhuru. Unafata sheria na unaweza kufanya kazi yako vizuri.
Sawa sawa. Kuna swali moja limekuja kwa haraka haraka kwa sababu najua filamu yako ilikuwa ni Kuishi na Simba. Je, wale watu ambao wakusudia sasa wameweza kujifunza kuishi na simba baada ya filamu yako?
Katika filamu yangu mwishoni ilitoa, tuliongelea kuhusu nini watu wafanye.
Na hapo ndipo napataka hapa.
Naamini kwa sababu hii filamu si tu ya Tanzania, inaenda mpaka huko nje. Wafadhili wajitokeze wawasaidie, lakini pia jamii kabla wafadhili hawajafika wanatakiwa kuboresha maboma yao kwa sababu tayari wanakaa pembezoni mwa hifadhi ya Serengeti au hifadhi nyingine yoyote, kwa sababu tayari ukijua kwamba unakaa sehemu ambapo wanyama ni rahisi kufika, lazima ujue unaishije sasa katika maeneo yale, kuondoa tu haya matatizo ambayo yanaweza yakatokea wakati wowote.
Kweli. Na pale kuna vijiji kadhaa ambapo ndo vimejiunga kwa pamoja vikatengeneza WMA ile ya Ikoma ile. Sawa sawa. Erica, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Kushukuru sana, ilikuwa mahojiano, mimi mwenyewe nimejifunza. Kuna hata shorts fulani nimeanza kuzipata hapa nikikuangalia namna ya kuzipiga.
Asante sana.
Kwa hiyo tuitegemee filamu inayokuja, tunaisubiri. Lakini kama ulivyosema mtazamaji wetu, utaweza kupata nafasi ya kuweza kuitazama hii filamu kupitia Tanzania Safari Channel, lakini pia TBC. Mimi naitwa Anuari Mkama, nilikuwa na Erica Rugabandana ambaye yeye ni mtayarishaji wa filamu za wanyamapori na uhifadhi, akichukua tuzo lukuki kupitia filamu yake hii ya Kuishi na Simba ambayo utakuja kuishuhudia hivi karibuni. Asante na kwaheri.
Kujadiliana namna ya kufanya. Tofauti na hivyo, simba watatumalizia.
Wananchi kumara chako. Sitamaliza kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Wengi walisema hatutaweza katu hata.
Kwa hiyo ni kuchukua hatua.
Nilipoenda dukani nisikia baba anapanga mpango wa kuua simba.
Hili ni jambo la hatari sana. Baba yako atakamatwa na askari, atapelekwa magereza.
Hamwezi kuua simba, ni wanyama na wenyewe wana haki ya kuishi. Hamwezi kuwaua.
Ila mmejuaje?
Au tusiwateketeze waishe wote.
Siwalete, siwalete. Mkifanya hivyo mtauawa.
When the worlds of lions and humans collide, life and death struggles result.